Na mbinu za kuongeza mauzo, ya kwanza ndio hizi tunasema market mix.
Mm.
Na ningependa hizi market mix au hizi B5 ambazo nimezizungumzia hapo kwa kuzidokoa, na sitaki kuzirudia tena, lakini watu wajiulize, tangu asubuhi umetangaza?
Ndio. Ndio.
Tangu biashara yako ianze umetangaza hapo ulipo? Kuna mwingine si, kwa mfano nichukulie tu mifano midogo midogo sababu ndio tuko wengi huku.
Mm.
Yuko stendi hapo anauza, tuseme anauza karanga.
Ndio.
Yeye anaweza akasema utakuja tu, lakini siku hizi kama hata ukienda Kariakoo mtu anachukua speaker anasema karanga zina mayai, karanga zina mayai.
Anaweka.
Kwa hiyo unakuta mtu akipita kule hata kama alikuwa hana kumbukumbu ya karanga, anasikia karanga.
Mm. Atakumbuka.
Kwa lazima watu wajiulize, hivi leo nimetangaza? Mwingine siwezi kununua speaker nini na nini. Ndio tunarudi kwenye message. Kama unapewa message 10,000 kwa mwezi mzima kwa shilingi 1,500, hata ukigawanya hiyo 10,000 kwa 500 utaona ni kama senti.
Mm. Ndio.
Kwa nini usitangaze hata kwa kutuma message? Kwa hiyo kutangaza ni kama mfumo wa damu kwenye mwili. Lakini lazima watu wajiulize, bei zako ni rafiki?
Mm.
Kama hauuzi, mauzo yanashuka kila siku, jiulize bei zako ni rafiki? Jiulize uko sehemu sahihi?
Mm.
Ndio ile tunasema nini banda.
Ndio.
Kwa mfano, kama una mradi ambao unahusisha na mambo ya vileo, huwezi ukaenda ukauchomeka sehemu ambapo kuna nyumba za ibada, huwezi ukauza.
Uwezo ukauza.
Kwa hiyo tunaangalia location ya biashara. Hapo ulipoweka biashara yako ni sahihi? Kule mimi nyumbani ninakokaa, niliona mtu mmoja alianza kujenga sehemu, akajenga akafungua stationery. Na nikawa napita naangalia kwenye daladala kwamba hii stationery hapa vipi? Mbona sioni shule, sioni mahakama, sioni ofisi?
Mm. Huone ofisi zozote stationary.
Lakini mtu kaweka stationery. Hakuna wala kituo cha daladala. Baada ya miezi mitatu minne nilipopita kafunga. Wamefungua saluni sasa hivi. Hata hiyo saluni nina wasiwasi itaendelea kwa sababu watu wajifunze masuala ya location kwenye business.
Mm.
Sio ukiona frame tu unasema hapa nafungua nauza keki.
Mm.
Na kuna sehemu dada alifungua sehemu nzuri ya kuuza keki, katengeneza banda la keki vizuri sana.
Mm.
Lakini ni sehemu za garage ya vijana, wanatengeneza pikipiki, magari na nini.
Ah, yes.
Sasa unajiuliza atapata wapi? Na wapenzi wengi wa keki ni kina mama.
Ndio.
Kwa hiyo kuna swala la hiyo location ni muhimu sana. Lakini swala la umri pia. Sensa inatuonyesha Tanzania tuna 52% ni kina mama, ni wanawake.
Mm.
Kwa hiyo tuna kina mama wengi kuliko kina baba.
Ndio.
Kwa hiyo chochote ambacho kinahusu kina mama pia kinaweza kikanunuliwa zaidi kwa sababu population ni kubwa.
Ni kubwa.
Lakini kwenye ule mjengeko wa tunasema pyramid ya watu Tanzania, watoto ni wengi kuliko wazee.
Wazee.
Kwa maana hiyo mtu kama anafikiria pia kuuza kwenye hiyo B ya binadamu, lazima pia aangalie kwamba nikiinvest kwenye watoto naweza kupata biashara sana, nguo za watoto, michezo ya watoto, midoli, huduma za kijamii za watoto, vyakula vya watoto.
Mm.
Ndio maana tunaona siku hizi watu wana michezo mingi ya watoto wanapuliza na nini inanunuliwa sana, kwa sababu ndio wako wengi.
Mm. Sana.
Kwa hiyo hiyo ni ya binadamu. Kwa hizi B5 lazima wasikilizaji wetu wazifuatilie, kama hazipo waanze kuzitumia na wataona mabadiliko yanakuja.
Mm. Ndo siri ya kuongeza mauzo.
Ya, ni siri ya kuongeza mauzo. Pointi namba 2, kwenye kuongeza mauzo lazima watu pia wacheze na muda. Nikisema muda, yani watu wajiulize anauza masaa mangapi kwa siku? Au anauza masaa mangapi kwa siku? Kuna watu wanafungua duka saa 3, 11 kafunga.
Mm.
Dunia sasa hivi inakwenda kwenye kufanya biashara masaa 24.
Sana.
Sasa kama wewe unapata ushindani mwingi, angalia mwenzako anafungua saa ngapi. Wewe ufungua saa 11 au saa 12.
Mm. Yes.
Kama anafunga saa 11, wewe funga saa 4 usiku.
Mm.
Kwa hiyo mkakati mwingine ni kutumia kuongeza masaa ya kuuza ili uweze kuuza sana.
Mm.
Na hii ni hata biashara ndogo. Kama mtu tuna stendi yetu hapo labda ambayo unakuta inakaa masaa mengi iko wazi, unaweza ukaongeza masaa pale stendi ili watu kupata huduma. Kuna watu wanauza, kwa mfano nichukue vitu kama labda mgahawa, mtu anauza chai, ikifika saa 6 saa 7 chai imeisha. Ukienda pale unauliza, nitapata chai?
Mm.
Anasema chai hakuna, kuna chakula. Sasa unajiuliza kama kuna chupa ya chai na chai ni maji.
Kwa nini usiweke chai masaa yote?
Kwa sababu kuna watu bila kunywa chai siku yake haijagonga.
Ndio.
Lakini pia kuna uwezo. Mtu akipiga chai yake na andazi moja maisha yamekwenda.
Maisha yamekwenda. Mm.
Na ndio maana tukija kujifunza kuhusu maarifa ya fedha, unakuta hata hii shilingi 100 au 50 ya chai zinapokuwa nyingi zenyewe zinakupa pesa nyingi sana.
Mm.
Maana kuna ndugu zangu wanafikiri kwamba biashara ni ule biashara unapata hela nyingi kwa mara moja. Kumbe biashara hata kama unapata shilingi 100 100, lakini kama zinajirudia rudia unaweza kupata hela nyingi sana.
Ndio. Okay.
Yeah, kwa hiyo lazima kuna mkakati wa kucheza au kuongelea masuala ya muda.
Mm.
Lakini lingine, mkakati mwingine au mbinu nyingine nzuri kwa wauzaji ni kutumia misimu au majira. Katika mwaka tuna miezi 12, na katika hii miezi inatupa majira ambayo unaweza kusema ni misimu. Kwa hiyo kuna majira tunajua kabisa majira haya ni majira ya mvua. Kwa hiyo kama ni nadili na masuala ya nini, miamvuli nitauza, majaketi nitauza, sweta nitauza.
Miamvuli nitauza.
Kwa hiyo lazima watu wacheze na misimu na majira kutegemea na product.
Ndio.
Kuna watu ujue wameshakuwa na kalenda hii, wanajua kabisa nikifika mwezi wa tatu lazima niagize majaketi, lazima niweke majaketi kwa sababu kuna baridi.
Yes. Eh. Akifika Desemba madaftari, uniform eh.
Shule zinafunguliwa. Nikija mwezi huu tende, kwa sababu watu watakuwa wanataka kufuturu na namna hiyo. Kwa hiyo lazima hii watu wajue kusudi usishutukizwe.
Ndio.
Kuna mtu anaanza kutafuta kuku wiki moja au siku mbili kabla kuku, na kata alijua sikukuu itakuja, kwa sababu kuna sikukuu ambazo zinafahamika kwamba tarehe hii sikukuu hii itakuwepo.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukacheza na misimu vizuri, ukaweka lengo lako na ukauza. Mbinu nyingine ambayo inatumika katika kuongeza mauzo ni kuweka malengo. Sasa jiulize, na labda wasikilizaji wetu hapo walipo wajiulize, hivi mtu ameweka malengo, kwa mfano nataka niuze chapati ngapi kwa wiki?
Mm.
Kwa sababu kama huna malengo wewe, kama unaamka asubuhi unasema leo mimi napika chapati tu.
Unasukuma chapati na miaka 10 lakini
Lakini ukisema leo nataka niuze 50 au 100, yale malengo huwa yana kazi moja kubwa, yanakusaidia wewe kuongeza bidii na juhudi.
mm. Okay. Okay.
Yaani malengo yanakufanya wewe utumie nguvu za ziada ili uweze kufanya nini?
Mm.
Kuuza. Kwa hiyo na kuweka malengo ni rahisi tu kutegemeana na aina ya biashara. Unaweza ukawa unaweka malengo ya kila siku au ukapeleka malengo ya wiki au ukapeleka malengo ya mwezi, na ukatumia data hizo hizo kwenda mpaka malengo ya nusu mwaka na vitu vya namna hiyo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wafanyabiashara wengi kuna changamoto hiyo ya kutokuweka malengo yao.
Malengo.
Mbinu nyingine, na hapa sasa pengine nitakuwa na hama kwenda kwenye mbinu kubwa kubwa kidogo za mauzo.
Mm.
Hizi ni mbinu za kitaasisi za kufungua ubia.
Aha, hii inakuwa sasa kwenye mataasisi huko.
Taasisi, lakini hata wafanyabiashara wadogo wanaweza.
Mm, okay.
Yaani mtu anakuwa na biashara yake. Nichukue mfano tu wa biashara za kawaida ambazo tunaziona hapa. Mtu ana duka lake labda la dawa za pembejeo.
Mm.
Umefungua tu frame yako ya pembejeo.
Ndio.
Sasa ili uongeze mauzo, unaweza kutafuta mashirika yanayotoa elimu kwa wakulima, na unakuta wanakuwa na semina zao.
Mm. Mm.
Unakwenda, mnajitambulisha, mnafanya makubaliano, huwa tunayaita wakati mwingine ni win-win.
Mm. Win-win situation.
Win-win situation, yani kwamba mnafaidiana, wewe unapata na mimi napata.
Eh, eh, na mimi napata.
Kwa hiyo unakuta yule mtu anayeandaa mafunzo, wewe ukienda ukimwambia bwana, mimi nauza pembejeo na mbegu za sidiko na mbegu sijui za nini za mchicha, siku ya semina naombeni mniite. Kwa hiyo semina inaendeshwa kule ndani, kwa sababu wewe ni kama umekuwa kama mpatina wao, unaenda na meza yako pale na wanakutambulisha na wewe unaanza kuelezea.
Unaenda na meza yako pale. Mm.
Kwa hiyo utakuta mtu anapata shule ya kilimo cha tikiti pale, anakuta mbegu.
Lakini huku nje anauza.
Sasa wale watu wao wanakuwa na seminars na watu wengi mpaka watu 200.
Mm.
Anaweza akawa anatembea vijiji vyote, kata zote.
Okay.
Kwa hiyo ukijibebesha mle wewe, unakuta na wewe unauza automatic.
Mm, ndio.
Na kuna wengine wanafanya seminar lakini wamefadhiliwa na NGO. Kwa hiyo unakuta hata kuna kipindi na wenyewe wanakuwa na budget, wananunua vitu vyako, wanakusaidia.
Mm. Ndio. Pia mbali na kupata hiyo.